Unacho mami, unacho kweli kabisa. Tazama moyo wangu sasa hivi.
Hivi unataka niongeeje mpaka unielewe?
Amna mjomba. Tuko sawa tu mjomba.
Mama nawe uko sawa?
Nipo sawa mwanangu. Kikubwa wewe una amani na umetimiza unachokitaka na umepata furaha ya moyo wako.
Ila sasa mjomba katulie. Katulie mjomba. Na lini anakuja kujitambulisha?
Yeye yupo tayari, yani hata kesho yani atakuja.
Ajaje basi mjomba. Dada unasemaje?
Ni kweli tunamkaribisha aje na tunamsubiri yeye.
Sawa.
Nitamwambia aje.
Dada.
Be.
Ni wacha nikapate kahawa. Kuna wazee wenzangu nikapate kahawa.
Sawa kaka.
Eh? Mjomba. Tuliza bwana mjomba, tulia bwana.
Natumai kaka limeisha.
Ah, limeisha. Limeisha.
Sawa.
Ah, limeisha. Dada una 200 hapo nipe kanywa kahawa. Ah, 200 tu. 200 dada.
Ah, subiri nikakuchukulia kule kwenye nguo ziko.
Ah, basi. Lakini nilikuwa nakutania tu dada.
Ah, ningekuchukulia si nguo ziko huko nyuma.
Ah, nilikuwa nakutania tu.
Yaani mjomba matani yake mengine bwana. Sikutakuwa naomba kweli.
Sio naomba kweli. Mjomba wako kaumia. Na sio mjomba wako tu, hata mimi pia nimeumia mwanangu. Ila acha tukubaliane na matokeo. Haya, namkaribisha huyo mkwe mpya. Haya, ngoja nikaendelee na udogo wangu kwa nyuma. Sasa hivi nitaitwa bibi, bibi, kila nakwenda bibi, bibi. Haya, nasubiri.
Nakuja. Karibu.
Asante mami. Vipi?
Salama za kwako?
Mimi ni nzuri, sijui wewe.
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Mami, sijui nianzie wapi. Ila mami, nimekaa, nimefikiria kuhusiana na yale yote ambayo ulikuwa ukiniambia. Nimekuja kugundua kuwa wewe ndiye mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nilikuwa nakuja kukwambia kuwa nipo tayari tuishi mimi na wewe. Na sio kuishi tu, nahitaji tufunge ndoa kabisa. Naomba unikubalie kwa hilo.
Kagolo.
Naam mami.
Mbona kama tayari umeshachelewa?
Eh? Mami, mimi naona kabisa bado sijachelewa.
Sijachelewa. Na hii baada ya kukaa kugundua kuwa wewe ndio mwanamke sahihi kwangu, nikaona nije haraka kabla wakati haujapita. Na kuomba, nina nia thabiti kabisa na wewe. Yaani hapa sipo kabisa kwenye matani. Nahitaji nikuoe uwe mke wangu wa maisha yangu. Na kuomba usilipize kisasi kwenye hiki. Naomba. Eh?
Sina cha kuongea Kagoro.
Unacho, unacho mami, unacho, unacho kweli kabisa. Tazama moyo wangu sasa hivi.
Hivi unataka niongeeje mpaka unielewe? Au ulitegemea nitateseka milele? Kwa hiyo ulikuwa una enjoy ninavyokunyenyekea, sio?
Hapana. Hapana, ni vile tu wakati ulikuwa haujafika kuwa na wewe. Lakini sasa wakati ndio huu. Wakati ndio huu mami.
Wakati gani unaozungumzia wewe?
Ni huu mami, ya mimi.
Wakati wako umeshapita Kagoro. Kutesa kwa zamu. Wakati wako umeshapita.
Mimi naona kabisa kwa wakati bado upo. Naona kabisa na nina uhakika kabisa Mungu amenionyesha kuwa mimi na wewe. Mami, nielewe baba.
Oya, vipi?
Sasa vipi?
Kama kaa.
Yeah.
Vipi mtu?
Poa.
Uko fresh? Vipi, kuna shida yote?
Hamna, rafiki tu.
Basi poa, acha mimi nipumzike hapo.
Kusoma ujui. Hata picha nayo unashindwa kuielewa.
Melina,
Niambie.
kuna kitu ambacho nimekuja kukusurprise leo.
Kitu gani hicho?
Nadhani utafurahi.
We kila siku umekuwa mtu wa kunifurahisha. Sijajua leo kitu gani ambacho kitanifurahisha zaidi ya siku zote.
Kweli?
Ndio.
Fumba macho.
Ha!
Fumba macho.
Unaita mambo ya Kihindi tena.
Fumba macho basi na wewe fumba. Haya. Geuka kwa mbele. Afumbua macho yako. Unaona nini mbele?
Naona tu kuna nyumba.
Yaani kiufupi hiyo ni nyumba yetu.
Ha! Hapana, unanidanganya we?
Uamini? Yaani kiufupi sijawahi kumwambia mtu yoyote zaidi yako wewe.
We.
Wewe ndio mwanamke wangu. Wewe ndio furaha yangu. Hata Fido rafiki yangu sijawahi kumwambia swala kama hilo.
Kweli?
Nilitaka nikusurprise wewe, mtu ambaye nakupenda, mtu ambaye tunapendana, mtu ambaye tumepitia misukosuko mingi, ili ujue na mapenzi ya dhati kwako.
So kila mtu mwenye kitu lazima aoneshe kwa watu. Kuna wengine tuna siri zetu, so mpaka tuoneshe kwa watu.
Chuda, yaani wewe ni kijana wa tofauti sana. Siku zote hizo. Kweli ni mwanaume mpambanaji. Yaani naweza hata nikasimama mbele za watu nikajivunia, nikakumwagia sifa zote ninazozijisikia mimi. Yaani kwa jambo hili, hey, yule mjomba wangu tumbo tumbo akija kufahamu, mbona akili itamsimama na jinsi anavyopenda sifa, atakusifia wewe. Hey. Yaani na furaha mpaka sielewi niseme nini.
Kiufupi hata mimi mwenyewe na furaha sana. Kwa hiyo mpenzi wangu, hiyo ndio nyumba yetu.
Jamani.
Siku ambayo tutatoka kwa lile banda, tukipaua hapa, tunahamia hapa. Kwanza nisikilize. Twende basi tukaione.
Kweli.